Katika kumaliza changamoto za wananchi kulalamikia bei za bili ya maji wanazopewa na mamlaka mbalimbali za maji nchini, serikali imejidhatiti kumaliza kabisa changamoto hiyo katika kipindi cha muda mfupi ujao. Kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya maji nchini, Mheshimiwa Juma Aweso ametilia mkazo wa ufungwaji wa mita za maji aina ya prepaid, yaani mteja ana uwezo wa kulipia maji kabla ya kuyatumia kama ilivyo kwenye malipo ya luku ya umeme yanavyofanyika. Kwa kuanzia mpango huo, taasisi za umma zitakuwa za kwanza kupewa kipaumbele hicho. Ameyasema hayo akiwa mkoani Arusha kwenye ziara yake ya kikazi yenye lengo la kukagua miradi na miundombinu ya maji.
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini sisi Wizara ya Maji. Lakini hivi karibuni tumepokea malalamiko baadhi ya maeneo, lakini hata katika bunge letu la bajeti, waheshimiwa wabunge wamelizungumzia swala hili la bili za maji, kwamba ni jukumu la Wizara ya Maji kuwapatia Watanzania maji safi na salama, lakini pamoja na utoaji wa huduma hiyo ya maji, kwa maana ya wananchi nao wasisahau wana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini kwa kipindi hichi kumekuwa na manunguniko makubwa sana. Sasa sisi kama wizara, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba malalamiko ama manunguniko yanaondoka mara moja. Kwa hiyo namna ya kutatua tatizo la bili za maji nchini, mwarobaini wake ni prepaid meter, kwa sababu siku zote kizuri huigwa. Tumeona wenzetu wa TANESCO wana mita hizi za luku, kwa maana mwananchi akinunua umeme wake wa 10,000 manake atatumia umeme wa 10,000, ukisha umeme wa 10,000 manake itabidi aongeze pesa. Sasa ili kuondoa malalamiko haya baina ya mamlaka na wananchi, sisi kama Wizara ya Maji hatuna sababu ya kuogopa, lazima twende katika swala zima la prepaid meter. Sasa maelekezo ambayo nayatoa kwa wizara na katibu mkuu wa Wizara ya Maji kutoa maelekezo kwa mamlaka zote nchini kuhakikisha hili jambo tunalianza, lakini tulianze katika utaratibu mzuri, tuanze kwa viongozi, lakini pia twende hata katika taasisi zetu hizi zote za serikali. Itatupa nafasi nzuri ya kujifunza wakati huku tunaelekea kwa wananchi. Lakini lingine kwamba tumenunua mitambo baadhi ya mamlaka kuhakikisha kwamba kuangalia hizi mita zetu kwa wananchi ili kusitokee mabambikizi ya aina yoyote, lakini pia maelekezo mahususi ambayo nayatoa kwa mamlaka zetu za maji zote nchini pamoja na wasoma mita za maji wawashirikishe wananchi. Msoma mita unapokwenda kusoma mita ya maji kwa mwananchi, mshirikishe mwananchi ili aweze kujua kwamba unit ya maji ambayo ametumia kama unit 5, 6, aweze kuona. Haya malalamiko mengine hayana ulazima wowote. Kwa hiyo wakati wa mageuzi makubwa ambayo tunayoyafanya ya kutumia prepaid mita, ni vema katika kipindi hichi ambacho tunachoelekea wasoma mita wote nchini kushirikisha wananchi, lakini pia billing manager hawa wanaotoa hawa wasitoe makadirio ambayo hayatimiliki nje ya uwezo, Kwamba mamlaka inatakiwa uwezo wake kukusanya kiasi hichi, wasitoe makadirio kaje makadirio ambayo nje, waweke makadirio halisia juu ya ukusanyaji. Sio mamlaka yako ina uwezo wa kukusanya bilioni 1 unawapa target bilioni 2, sio sawa. Lazima tutimize wajibu wetu wa kukusanya mapato ili kuendelea kutoa huduma, lakini makadirio yanayowekwa yawe halisia ili kuhakikisha kwamba dhamira njema ya Rais wetu Mama Samia Suluhu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani na kuhakikisha mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama bila ya gharama kubwa, gharama halisia, ili kuhakikisha kwamba wananemeka na utekelezaji na kazi kubwa ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini naendelea kutilia mkazo mwarobaini wa bili za maji, mwarobaini wa kelele wa bili za maji ni prepaid meter. Tumeona wenzetu wa TANESCO wameweka luku, ni muda muafaka kwa Wizara ya Maji tutoke sasa katika hizi mita za kawaida twende katika prepaid meter ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunaondokana nalo. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayatoa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, hili jambo tulianze na tulianze kwa utaratibu mzuri kwa maana ya viongozi wote, lakini pia hata katika taasisi zote za serikali, ili katika kuhakikisha moja, tutakusanya, lakini la pili tutaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima. Kwa hiyo haya ndio mageuzi ambayo sisi kama Wizara ya Maji tunakwenda nayo. Lakini wasoma mita wanaposoma mita Mitaani huko wawashirikishe wananchi ili katika kuhakikisha kwamba wanaonyesha ushirikishwaji mkubwa ili haya dhana ya malalamiko yaweze kuondokana mara moja. Asanteni sana ndugu zangu.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, labda matazamio ya ili zoezi yanaweza kukamilika lini kwa nchi nzima kuwa na mfumo huu?
Kwa sababu hili jambo tumelianza, kwa hiyo safari moja inaanzisha nyingine. Kwa hiyo tumesema tunaanza kwa viongozi, kwa maana waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, waheshimiwa mawaziri na baadhi ya mataasisi, ili kama kutakuwa na changamoto yoyote itatupa nafasi ya kuzirekebisha kabla ya mzigo kwenda kumwelemea mwananchi. Kwa hiyo hii itakuwa ni stadi nzuri, lakini tutaifanya kwa haraka ili kuhakikisha hata mwananchi wa kawaida anaweza kupata huduma hii. Nadhani haya malalamiko yataondoka. Lakini kubwa kwa kipindi hichi cha mpito, tunaomba sana wananchi waweze kutuvumilia. Wizara ya Maji inafanya mageuzi makubwa ya kuhakikisha Watanzania wanapata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.